Si ndio?
Kwa zako ni lile tu. Mvua mzima kweli.
Unatukana mimi? Wewe unatukana mimi wewe?
Oh, msinyuku nitakuharibu.
Nini?
Na kurekebisha na tazama mimi, natazama. Nitakupasua. Mimi nakuelimisha hata nataka kuelimika.
Nyanja, Nyanja, kulikoni tena?
Sio anazingua.
Ana
Kila siku mapenzi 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 anampeleka wapi? Kile kimwelimisha mwanamke aeleweke. Mwanamke atakupeleka wapi wewe? Wewe mtu wa kiume kaza.
Mapenzi ndo mpaka unamkaba.
Anazingua sasa kani kucha kunja hapo na maelekezo haya ni kucha kunja anatazama.
Unasikia brother? Mambo mengine brother, hutakiwi kumkaba. Huyu mupe elimu.
Shema elimisha.
Unaweza mtu ukamkaba afu ukamgwatura. Hivi angekugwatura hapa, mapenzi kwa heri, maisha kwa heri. Bwana Nyanja, mengine mkae muyadisikasi. Brother, hebu tuyamalizeni bana. Muda wa kazi huu mnapigana barabarani.
Nisikie shema elimisha mara kibao lakini kuelewa elewi.
Nyanja, elewa.
Basi sawa, mimi nimeelewa.
Muda wa kazi huu.
Mimi nimeelewa. Brother, sio kama mimi na ugomvi na wewe, hapana. Mwanamke yule Yuni anaitesa. Kila siku namwaza yeye, kila siku napambana ili na yeye, lakini sipati impact yote.
Hakuna wanawake wengine. Achana naye kama sio riziki yako, sio riziki yako, sio riziki yako, siandikie.
Sikiliza, sikiliza.
Usifosi.
Sikiliza. Wewe Bwana Nyanja, sisi kwetu Mwanza huko, ukiona umempenda mtu, fanya process zote uende kwao. Fanya process zote uende kwao. Ukiongea na mzazi wake, Yuni yule hasumbui. Mzazi atatoa hamuli. Yuni kuolewa. Sasa unaenda ndo nini sasa?
Zendo dharau mimi. Unamwelimisha aondoka ndo dharau zenyewe. Ndio maana kinakupasua.
Mama, nimekuja leo na marafiki zangu hawa ili tu nisaidie. Make nilikuwa nimetoka mbali mpaka kuja kuguza kwa Mpalange parefu sana, kwa sababu ni jirani na wazazi wangu. Nimeona nije siku ya leo. Kikweli nimekuja hapa, marafiki zangu wameniambia sana, wamenielekeza sana juu ya mapenzi, juu ya Yuni, lakini mimi sielewi kiukweli. Mama, mimi nateseka na mapenzi, na mimi habari zangu ushazisikia sana kuhusiana na Yuni na Nyanja. Mama, nifanyeje ili niwe na yeye?
Sikiliza mwanangu, unampenda kweli kwa dhati huyo mpenzi wako? Maana nataka nikupe ushauri wangu wa bure tu. Kama utaushika basi utakusaidia. Kidharau ni wewe mwenyewe. Sasa sikiliza mwanangu, nikwambie. Inabidi kwani usimwendee kwenye ndumba. Sasa hivi kila kitu mwanangu ni ndumba. Inabidi mwanamke umtokee uende kwa wataalamu ukamfanyie ndumba tu upate kumshika kumweka sawa. Labda kuna wanaume wengine wanamdanganya huko. Unajua tena sisi wanawake wadogo wadogo labda unazidiwa mwanangu. Inabidi umtokee.
Unamaanisha nitumie ushirikina?
Sasa kumbe utumie nini mwanangu? Bila ushirikina mambo hayaendi mwanangu. Sasa hivi kila kitu ni ushirikina, ni ndumba. Sasa kama hutaki basi hiyo ndio mwanamke, huyo mwanamke utamkosa.
Msikilize huyu mama. Mama kala chumvi nyingi. Ushauri aliyokupa hata mimi ulikuwa umenichoka tu. Kwani wangapi mimi nawapata? Wangapi? Kadawa ukikatumia atakupenda muno. Lukomolo, nuno lunaitwa lukomola. Ulonkomola yeye mwenyewe tu akuyukuchola alilela atakutafuta huku analia. Au mama anakosea?
Babu, mapenzi hayasalimishwi. Mapenzi si ya ndumba. Mpaka mwenyewe akupende. Hivyo unapoenda kila sipo utapotea babu, unapotea.
Mama Kamanda? Lakini Mwenyezi Mungu naamini hapendi masuala hayo ya ushirikina.
Hivi sitakuwa kama nafanya makosa?
Sikiliza mwanangu. Sasa kama mtaki mwanamke basi kata ushauri wako. Lakini mambo yote mwanangu ni ndumba. Mimi kila siku nasikia tu Yuni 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 Yuni. Nyanja Nyanja. Sasa una maana mtaa wote huo hamna wanawake, mwanamke ni huyo Yuni. Mtaa wote kuna siku wanawake wazuri. Au wewe mwanamke wako ni mzuri kiasi kipi? Sasa nachokwambia, ushauri wangu kataa kubali kama kweli unamtaka huyo mwanamke. Mwanangu mtokee uende kwenye ndumba, kweli utampata na mtaishi vizuri. Lakini bila hivyo utakuja kuna.
Mama Kamanda, mimi nahisi nikuache tu.
Haya wanangu, jamani karibuni tena. Haya, bwana nimeacha kaboga kangu pale jikoni kwanza kaangalia. Jamani karibuni wanangu.
Haya mama,
Ambrose, unaamua kunifanyia mimi hivi kweli? Niambie huyu ni nani? Naomba uniambie ni nani?
Nini? Mbona sielewi? Umekosea njia?
Nisamehe.
Hebu niache.
Nisamehe, nisamehe Nyanja.
Hebu sikiliza. Hebu niache. Sikiliza.
Naomba unisamehe.
Umekosea njia au?
Hapana, naomba unisamehe Nyanja. Nisamehe kwa yote niliyokutendea, nisamehe.
Hivi unajua jinsi nilivyoteseka kwenye mapenzi juu yako?
Nisamehe. Naomba unisamehe.
Nusura tu niwe chizi. Mwenyezi Mungu amenisaidia kwa kufikia hii hali. Hebu niache. Sikia. Niteseka sana kwa ajili yako. Hebu sikiza Yuni, hebu umekosea njia labda. Hebu nenda nyumbani bana.
Hapana.
Wewe unanitania bana, hebu acha.
Pendo, naomba unisamehe.
Ha. Unanipenda mimi wewe?
Unisamehe.
Kiko na mimi nakupenda.
Hapo mbali.
Karibuni.
Mwenzangu tumekaa tu hata hapa anatosha.
Nyanyuka
Hamna, wala mimi hapa panatosha.
Eh.
Panatosha, asante.
Mimi naiteo. Sawa. Wifi! Wifi! Kuna wageni. Kuna wageni huko nje.
Hapa mdogo.
Mwanangu wao.
Karibuni.
Wao.
Shikamoo. Marhaba. Umependeza mwanangu.
Asante.
Pendeza vibaya mno. Haya mwanangu, umeona matunda yake. Unaishi kwa amani, umependeza, tofauti na kipindi kile. Nilikwambia mwanangu, unaweza ukapata asomi na wasikujali, lakini umeona huyo kaka wa watu alivyokuwa anakulilia machozi yake, hatimaye yamezaa matunda. Mimi mwenyewe nimeenda kwa shoga yangu kifua mbele, sasa hivi unamiliki mjumba wote huu. Mungu akupe nini mwanangu? Naomba ujiheshimu. Wanaume watakudanganya. Shoga yangu, naomba umpe huyu mtoto, maana niliongea mengi, kama alikuwa anaingia huku yanatokea huku. Mpe.
Eti wanaume wa chuo. Wanaume wa chuo wanakusaidia nini? Eh? Ona, wanaume wa chuo kazi yake ni kuonja tu ladha za wanawake. Kwa sababu kila aina ya mwanamke anaingia pale. Kila mwanamke anayekuja ni wanataka waonje ladha. We nani mpaka akuoe? Wanaume wa chuo huwa waoe na siku zote. Mwanamke huwa hapendi mwanamume. Mwanamume ndo anayependa. Tena na uombe dua upendwe na mwanaume. Mwanamke huwaga anapenda taratibu taratibu. Akishakupenda tu mwanamume, ushukuru Mwenyezi Mungu. Si umenielewa? Oh, na sasa hivi ulikuwa unamdharau kaka wa watu. Wa nini huyu? Hajasoma kaishia darasa la saba. Wa darasa la saba ndio wanaotunza wasomi na wasomi wenzao tena mpaka wamalize kusoma. Haya, hao wanachuo wenzao walikuwa wanawang'ang'ania, wako wapi? Angalia mtoto wa darasa la saba na sasa hivi anakutunza. Unakula vizuri. Sasa hivi hata nuru ya uso yenyewe imeonekana, umeonekana mwanamke wa thamani kabisa. Kiko wapi?
Kweli kabisa shoga yangu.
Dharau sio nzuri mwanangu. Na hapa nakwambia na wenza ndio tunajipanga sasa.
Tena
mali zetu zote tulizowatunza wenzetu Zinarudi.
zinarudi.
Yaani nakwambia shoga yangu, nimejipanga mpaka turudishiwe mali zetu. Unaona saa hizi ulikuwa umtaki kaka watu, simtaki, yuko hivi, yuko sasa hivi umeona?
Maneno chungu mzima. Oh maskini, mimi ni msomi, siendani naye. Ele kawe mwanangu wa maneno. Ule yule mwanamume anayekulilia ndio ujua ana upendo wa dhati. Unaona upendo wake?
Saji. Wao karibuni jamani.
Da, asante sana.
Bora siku nyingi kweli sasa.
Kweli kweli.
Pole sana pia hongera sana kwa hatua uliopiga. Bana, Mungu ni mkubwa.
Ni muda mrefu sana kiukweli. Da, kiukweli umepambania nchi yetu ya Tanzania. Big up sana ise. Kiukweli katika mapito yangu ndugu yangu, nimepitia mapito magumu sana, huwezi kuamini. Mpaka kufika hapa.
Mimi naona hapa sasa hivi.
Kiukweli nashukuru sana Mungu.
Yule mwenzio katupeleka huko Buza huko. Kwa mama si bibi ule. Anaenda kwa mtaalamu tu ndumba ndumba au mganga. After kichwa box nimesupport.
Unasikia Burazalasi? Najua wewe umeenda huku umepambana. Bwana Nyanja huyo hapa ndugu yangu, yaani alikuwa hali tete. Na mkuta huyo jamaa akamkwita twi, kamkwita. Burazalasi, ungekuwa wewe ungefanyaje? Muda wa kazi. Bwana Nyanja mapenzi tu.
Mimi nakubali sana kama ulisimamia kwenye mpaka wako ukabakia njia kuu. Kwa sababu siku zote Mungu anakupa mtihani ili pia yani ujue yeye yupo.
Kiukweli niseme asante sana. Mungu mkubwa sana kiukweli. Nilipita katika njia yake, niliomba sana, nikasema haiwezekani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Amini hivyo. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mwanangu.
Dunia hii, dunia hii.
Kesho kutwa ndoa. Mwanangu siku itakuwa
Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Hakika tutafurahi kusherehekea.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Haya, asante.
Karibuni.
Haya, asante.
Ingieni, karibu.
Haya, asante mwanangu.
Karibuni.
Haya, asante. Sasa hivi.
Salama, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo. Salama, shikamoo. Kwema.
Karibuni.
Haya, asante. Shafika mwanangu.
Baba, mbona umekaa chini? Karibu kwenye kochi.
Hapa kunanitosha tu, wala usijali, hapa kunanitosha.
Hamna bwana, kaa hapa.
Sichafui kweli?
Unachafua nini? Haya yametengenezwa kwa ajili ya kukalia.
Haya bwana.
Nyanja tumemkuta.
Kaa yupo katoka.
Kaenda mbali.
Lakini sio mbali sana.
Kwa hiyo hapa ndo kwa Nyanja.
Hapo ndo kwa kaka.
Ndo kwa kajenga mwenyewe. Hivi vipi yale matatizo yake yalishiaje?
Matatizo?
Silikuwa na matatizo hapa katika kipindi cha nyuma.
Matatizo gani?
Kulikuwa na matatizo ya kimaisha, pia kuna mwanamke anamchanganya.
Aina we mama. Hayo mambo ya watu ya nini yanakuhusu nini?
Hapana mwanangu, lazima alipokuwa alikuja kwangu mimi mwenyewe kuja kuniomba ushauri kama unajua tena ni mtoto wa jirani yetu yule. Alikuwa na maisha si.
Sasa mama, hayo mtakuwa sijui muulize mwenyewe kaka, maana mimi hata sijui. Mimi tu nimekuta nimekaa huko. Kaka kaleta hapa. Kwa mimi sijui.
Kwa hiyo kaenda mbali. Jamani.
Mama Kamana.
Jamani.
Shikamoo.
Marhaba mjambo.
Za Musa.
Wema mjambo mwanangu. Asante.
Shikamoo mama.
Marhaba jamani, hamjambo.
Hatujambo.
Jamani nimependezana.
Haya,
Kweli Mungu ajabu.
Karibuni sana jamani.
Karibuni.
asante, asante.
Karibuni.
Hujakia hata vinywaji bana. Hebu nenda kachukue vinywaji bana. Ah.
Jamani mwanangu Nyanja huyo.
Da, ndio huyu mama, namshukuru Mungu.
Jamani Mungu, kweli Mungu ajabu.
Mama, kikuwa namshukuru Mungu.
Mwanangu.
Mungu ameniwezesha. Yule binti siku zote amekuwa anahangaika naye. Akili yangu haikukaa sawa. Namshukuru Mungu.
Haya mwanangu, ndio wake jamani maana.
Ah. Ah, basi mpate chochote kitu mama.
Haya mwanangu, asante sana. Asanteni jamani.
Karibuni jamani.
Haya, asanteni jamani.
Haya mama.
Karibuni siku nyingine.
Huyu ndio yule mwanangu Ija.
Huyu ndo Ija?
Ndio Ija huyo.
Ndio mimi. Utakuniambia nataka unisahau.
Kikweli nimekusahau kikweli, ndevu hizo.
Miaka mingi hata hivi.
Acha mambo yako.
Basi karibuni sana mama.
Jamani, jamani kwa wanangu kwa elimu jamani. Tutaonana jamani.
Haya, karibu mama siku nyingine.
Haya, asanteni.
Asante mama, asante mama.
Karibu.
Haya.